Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo kwa ufupi, kote uchaguzi utakakorudiwa kwa sababu mbalimbali nilizozitaja, hakuna mchujo tena, wagombea wote warejeshwe, hata kama ni 40. Wa kupiga kura wenyewe, kwa bahati nzuri uchaguzi huu wanajuana, wanaweza kuchujana, ili tuweke imani katika mchakato wa kuwapa haki wote ambao wangetaka kushiriki, washindi wakiona. Sasa ili kutoa nafasi ya kutosha kwa marekebisho haya, mchakato wa ndani utaongezwa kwa siku 2 zaidi. Ilikuwa tumalize tarehe ngapi? 29. Sasa tunaongeza siku 2 mpaka tarehe 31. Baada ya hapo tuwe tumeshapata wagombea, twende kuchukua fomu sasa za wagombea wetu wa CCM ambao watashindana na vyama vingine. Na nakumbusha hapa kwamba mchakato wa kuchukua fomu ndani ya serikali utaanza tarehe 29 hadi tarehe 4. Kwa hiyo siku 2 tunazoziongeza bado tutaweza kuanza tarehe 1 kuchukua fomu mpaka tarehe 4 tutakuwa tumemaliza kujaza fomu kwa usahihi na kurejesha kwenye usimamizi wa serikali ambayo ndio wanasimamia uchaguzi. Kwa hiyo hapa nasisitiza siku 2 zinaongezwa kwa sababu kazi mnaona kama inaongezeka kwenye baadhi ya maeneo. Kwenye eneo la kuvuja kwa siri za vikao na uvumi pamoja na uzushi, napenda kusisitiza yafuatayo. Mchakato wa uteuzi wa wagombea katika chama chetu unaendeshwa kwa kanuni zinazoongozwa na vikao. Wanachama wote wanaelekezwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, chama kina msemaji wake ambaye ni Polepole, na huyu ndiye amepewa jukumu la kuwasiliana na umma kwa mambo ya kichama. Ni kosa kwa mwanachama asiye msemaji wa chama kutoa taarifa mbalimbali za vikao kwa njia mbalimbali za mawasiliano katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na hapa nasisitiza, vikao ndivyo vinavyotumika kwenye mchakato huu. Hata wanachama wanaopiga kura kule ni vikao, ni mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo hairuhusiwi kutangaza matokeo, kutangaza mgogoro, kutangaza matukio bila idhini ya msemaji mkuu wa chama chetu. Hii itaepusha uvumi, uzushi, lakini pia taarifa hizo kuzua hamaki na taharuki ndani ya umma. Mchakato huu ni wa ndani, na kwa hiyo tuzingatie kanuni ya siri za vikao. Pili, wanachama wajiepushe na uvumi. Utakuwepo mwingi, na siku hizi teknolojia inaruhusu mambo hayo, na katika kipindi hiki wako wengi ambao wangependa kutuyumbisha kidogo. Kwa hiyo uvumi na uzushi utakaosambazwa na watu au kundi la watu kwa nia ovu dhidi ya chama, serikali au jamii ya Watanzania, wanachama tujiepushe nao. Hili ni jambo muhimu sana. Kuna maeneo mengine siri zimevuja, wajumbe wanatoa taarifa, wewe umekatwa, wewe umeteuliwa, watu wanaanza kujipanga, mtu anakuja kubaini kwamba taarifa alizopewa sio za kweli, matokeo yake inavuruga mchakato wa usimamizi. Jambo lingine ni utii wa katiba, sheria na kanuni. Naomba kusisitiza kwamba mchakato wa uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu za nchi na chama. Kwa hiyo wanachama wote wanakumbushwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, kutoshiriki katika matukio yenye viashiria vya uvunjifu wa amani na usalama. Tunatakiwa kuwa mfano bora sisi wana CCM, kuwa watulivu na wavumilivu hata pale tunapopishana. Tusitumie lugha chafu, tunavunja sheria. Tusihamaki, tusizomeane, tusipigane. Kuna eneo mgombea amemnasa kibao mwenzake, mwenzake amekuja hapa ana nundu. Hiyo sio tabia ya sisi, na kwa kufanya hivyo mnavunja sheria za nchi. Na kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vinavyosimamia sheria havijalala kwa sababu ya uchaguzi wa CCM. Sitarajii kusikia matukio ya aina hiyo yanatokea, na wanachama na viongozi Tukumbushane wajibu huu ili kuzuia uwezekano wa kuvunjika kwa amani na usalama katika kipindi hiki. Hakuna matukio ya kutisha, ni matukio madogo madogo, huku ni kukumbusha tu. Pili, tusijihusishe na vitendo vya rushwa. Wapo tayari ambao wako mikononi mwa TAKUKURU, na mimi napenda kuhimiza kwamba TAKUKURU inakamata wala rushwa wakati wa uchaguzi na wakati usio wa uchaguzi, wala rushwa ndani ya CCM na nje ya CCM. Na chombo hiki tumekiunda sisi, na katika ahadi zetu kwa wapiga kura wetu mwaka 2015, kati ya mambo manne tuliyoahidi ni pamoja na kupambana na rushwa na ufisadi. Kwa hiyo wakati huu tujiepushe na mambo kama hayo. Tatu, tusipuuze maelekezo ya viongozi wa chama na serikali. Tusifanye ubishi katika maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu. Jambo lingine ambalo ningependa kusisitiza ni moyo wa kujitolea. Kwanza ni washukuru wana CCM kwa kujitolea matukio ya kutisha ya ubaguzi. Hakuna malalamiko yaliyoletwa kwa mtu kubaguliwa kwa rangi, kabila, eneo, dini. Hatuna malalamiko hayo. Malalamiko mengi yako katika maeneo ya usimamizi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niko tayari kwa maswali.
Asante sana ndugu Katibu Mkuu, ninaomba ikupendeze ndugu wanahabari, tujikite kwenye hoja iliyowekwa mezani. Naomba nipokee maswali. Ndugu hapa Dampya.
Mimi naitwa John natokea Dampya Blog. Katibu Mkuu, umeeleza changamoto ambazo zimekumba zoezi zima la uchaguzi. Mimi nataka tathmini yako kuhusu malalamiko ya matumizi ya fedha katika uchaguzi huu.
Haya mambo ya kuhongana yana usiri mkubwa, na kwa sasa hivi yana usiri mkubwa zaidi kwa sababu ni gharama kubwa watu wanatakiwa kuilipa, na kwa sababu gharama ni kubwa, kwa hiyo usiri unakuwa mkubwa zaidi. Lakini naridhishwa na namna watu wanavyoanza kuzingatia sifa za wagombea, na hata watu wanaolalamika wanadhani watu wenye sifa wamezuiwa ili kuwapa nafasi watu wasio na sifa kwa kutumia kanuni, sio kwa kutumia pesa. Sasa sisi tunataka kanuni zifanye kazi, lakini kwa ufupi hatuna ripoti za kutisha. Yako matukio machache sana na bado hayajathibitika, lakini tunaendelea kuchunguza kwa sababu mkumbuke, kura za maoni ni hatua mojawapo muhimu ya uteuzi, lakini senyewe peke yake hazitoshi kwenye uteuzi. Unaweza ukawa wa kwanza usiteuliwe kwa wingi wa kura, haitoshi. Lazima tuoanishe kura ulizopata, lakini na matukio yaliyokupa kura hizo na njia ulizozitumia kupata kura hizo, lakini na rekodi yako ambayo wapiga kura wanaweza wakawa hawajaipata, lakini sisi tukathibitisha kwa msimamo wa CCM, wewe hutufai. Maana unaweza ukawa unafaa kwenye vyama vingine pia, kwa sababu sisi CCM tuna sifa za CCM. Sasa unaweza ukapenya kwenye kura za maoni, tutakunasa, lakini tutajitahidi kuhakikisha kwamba kura za maoni matokeo yake yanalingana na wanaoteuliwa. Lazima tujitahidi visipishane sana. Kwa hiyo kura za maoni ni muhimu, lakini sio pekee za kufanya hivyo. Na moja ya sifa inayoweza, yani moja ya sababu ya kukuondoa kwenye kinyang'anyiro bila kujali umepata kura kiasi gani, ni pale itakapothibitika kwamba umetumia pesa. Kuhusu wale waliopenya, ni kweli baadhi ya matatizo tulionayo katika baadhi ya maeneo ni wale viongozi waliotakiwa kusimamia mchakato wa kuteua wagombea wao wenyewe sasa kutaka kugombea. Niwakumbushe wana CCM wenzangu, hasa wale viongozi ambao kikanuni wameambiwa nyinyi kazi yenu ni kusaidia chama kupata uongozi bora, sio nyinyi kutumia chama kama chombo cha kujiteua. Hawazuiliwi kuchukua fomu kwa sababu ni haki yao. Hawazuiliwi kuingia kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ni haki yao. Lakini kuna wakati wa uteuzi wataulizwa, kwa nini wewe umeamua kukaa huko kuteuliwa badala ya kukaa huku kuteua?
Wako waliotii kanuni hiyo, wako waliokaidi, na katika hili wamejidanganya wengine eti wanajiuzulu. Huwezi ukajiuzulu kama hujapata kofia ya pili, kwa sababu kanuni inasema huruhusiwi kuwa na nafasi mbili. Sasa umejiuzulu kwa kosa gani au kwa sababu gani?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.